Mechi ya jana kweli ilikuwa mzuri, na kwa sababu wote tuliokutana pale ni majayanti. Jana kweli tulifeli, na katika kufeli baada ya kupata goli ikawa tumerudi nyuma tukapunguza mashambulizi. Sasa unapokutana na timu ambayo ina uwezo mkubwa kama ile, unapopata goli ukarudi nyuma ukadefense, ina maana unawakaribisha ndani ya boksi. Ndio kitu ambacho pale kilitokea, lakini kama naamini tupata goli na tungekuwa na tamaa ya kushambulia kwa kasi, na uhakika tungepata goli lingine au tungeshinda lile lile moja. Lakini hamna tatizo, bado game zipo, na nimeangalia mechi ya wenzetu iliyocheza saa 4. Yanga tuna nafasi kubwa ya kusonga mbele asilimia 95, kwa sababu nimewaangalia wale hawana utofauti na Mbeya City, hawana utofauti na Simba, hawana utofauti na Mtibwa, Labati na ile timu nyingineyo. Nimewaangalia jana, kwa kweli kiwango kilichoonyeshwa ni kidogo na tofauti na sisi. Yaani uwezo wa kuchanya pointi 6 upo asilimia 90 au 85.
Wapi ambapo mwalimu Pedro alipokosea labda katika kupanga kikosi?
Hakuna alipokosea, kikosi alichokipanga ni kikosi sahihi, lakini mpira ni mchezo wa kimakosa. Ufanye kosa watu wapate goli, ndio mpira ulivyo, kwa sababu binadamu kufanya makosa ni jambo la kawaida, na mpira ukifanya kosa ndo kama vile mwenzio anapata goli. Lakini kocha alipanga listi yake vizuri, na si walaumu wachezaji, wachezaji wamecheza kwa kiwango kikubwa, lakini mpira ndo jinsi ulivyo, mistake zinatokea.
Unadhani mliwazidi Ahly mbinu?
Al Ahly sio mbinu tu, hata kiuwezo wa soka tumewazidi, lakini hata ukicheza na timu mbovu ilivyokuwa kama ilivyo Simba, Mtibwa, Ndanda, Mtwara, unajua hivi timu vidogo ikipata nafasi inaweza kushinda na wewe ukapoteza. Ndio mpira ulivyo. Sisi na Al Ahly, sisi uwezo wetu upo juu, lakini walipata nafasi wameitumia. Ndio mpira jinsi ulivyo.
Nyie mna uwezo kuwazidi Al Ahly?
Asilimia 95 uwezo mkubwa sisi.
Upande upi sasa?
Yaani kuanzia kiuchumi, wachezaji mmoja mmoja, sisi Yanga Afrika tupo vizuri kuliko Al Ahly. Lakini ndo mchezo tu, ndo kama nilivyosema, hata timu hizi ndogo ndogo ilivyo Mtibwa, Simba na timu zinginezo ndogo zinazoshiriki ligi kuu ya Tanzania wana uwezo wa kumfunga Yanga.
Kwa upande wa wachezaji wenu, namna ambavyo walivyoruhusu lile goli, unadhani ni uzembe ulifanyika au ni kitu gani pale kiendelea?
Ule sio uzembe, ule ni makosa, kwa sababu mpira umekuja ukawa umeingia katika nyonga ya Boka. Unajua mpira ukiingia kwenye nyonga kuutoa nao na kazi, ambapo hadui yupo pale panapo katika harakati za kuutoa ule mpira. Sasa mara nyingi hadui ndo ana nafasi kubwa ya kuchukua ule mpira. Mimi siwezi kumlaumu Boka kwa sababu ndo mpira jinsi ulivyo. Kwa sababu usijifunze kwa Yanga tu, kwa sababu hata ukiangalia manchi yaliyoendelea kama Europa, matokeo kama yale yanatokea mistake. Yaani Boka hana tatizo, ile ni mistake ya kwenye mpira.
Mechi jana ilimhitaji Mudathir.
Mechi ya jana kwa sababu kocha ndo anapanga. Mchezaji yoyote akicheza anafaa, anahitajika, au kocha anaona huyu hahitajiki, lakini wachezaji wote wapo vizuri. Mudathir na waliocheza kiwango kinafanana.
Tumeona kuna tukio lilitokea hapa, Depo aliangushwa chini katikati ya box la mpinzani wenu. Yanga mlistahili kupewa penalti au mlinyimwa?
Tulistahili, lakini mwamuzi ndo mtu wa mwisho. Inawezekana akaona, inawezekana asione, kwa sababu yule nani binadamu, huwezi kuona vitu vyote. Mimi siwezi kumlaumu refa au ninaweza kumlaumu, lakini asilimia kubwa siwezi kumlaumu kwa sababu yule ni binadamu. Penalty unaweza kweli kawa penalty, lakini ukashindwa kuitoa kwa sababu hujaiona. Hata sisi hawa Simba tuliwafunga goli la mkono.
Simba?
Simba tuliwafunga goli la mkono, goli alifunga Tambwe. Kwa akili mbovu ya watu wa Simba wakavunja viti, lakini kumbe lile goli la mkono refa hajaona. Zile ni mbinu ya mchezaji. Kama alivyoruka juzi mchezaji wa Simba akaluka, Lajiga hajaona, lakini yeye alijirusha mwenyewe tu, hakuna hata leo mgusa. Ndio mambo ya marefa jinsi yalivyo. Unaweza kuona au usione.
Mpaka sasa hivi Young Africans ina pointi 5, FAR Rabat ina pointi 5. Katika msimamo nyie mpo nafasi ya tatu kwa sababu mmezidiwa magoli. Je, matumaini ya kwenda katika robo finali unaona yapo kwa asilimia ngapi?
Asilimia 98 Yanga anaingia finali. Asilimia 99 Yanga anaingia robo.
Kwa sababu 98% Yanga anaingia fainali, 99 anaingia robo.
Sijakuelewa.
Kwa sababu kwa timu ambazo tunazocheza nazo hizi mbili zimebaki, hawana utofauti na Simba kiwango chao, hawana utofauti na Mtibwa kiwango chao, ni kiwango ambacho kinafanana na hawa. Hata kwa bahati mbaya hawawezi kutufunga pale pale kwao Morocco tunawafunga, na sio wale tu, kuna timu nyingi za kule tumewafunga kwao. Yaani mtu mgumu kwetu alikuwa Al Ahly, lakini wote waliobaki ni vibonde. Huo ndio ukweli ulivyo.
Umeutazama mpira aliocheza?
Yaani jana niliamua nifunge kazi zangu zote nikawaangalia wapinzani wangu ambao wanakuja mbele. Hakuna walichokicheza. Kama mazoezi tu. Sasa mpira ule mimi nikienda kule siendi kucheza kama mazoezi. Kule mimi naenda kuufungua ule uwanja. Tukishaufungua tunapiga goli mbili chap chap, tunacheza show game mpaka mpira unaisha. Huo uwezo upo. Na Yanga anapocheza nje ndo anakuwa mzuri zaidi kuliko ndani.
Mohamed Damaro unamzungumziaje kazi aliyoifanya pale katikati?
Ile mashine kubwa. Tena ile ni injini ya meli. Meli masafa marefu ambayo inaweza kutoka bandari ya Dar es Salaam hadi Vancouver, Canada. Ina maana ile ni injini kubwa. Yule mtu yani engineer pale kaleta mtu wa kazi. Ndio anatakiwa watu kama wale.
Na kwa upande wa Chadrack Boka tumeona mara nyingi makosa ya kupewa kadi inatokana na ni kama vile ana hasira fulani hivi. Unadhani ni kitu gani kifanyike ili aweze kukaa sawa?
Boka na shida ndo mpira jinsi ulivyo. Unajua kwa sisi tuliocheza mpira, damu ikishachemka inakimbia kwa kasi. Yaani unaweza kufanya jambo lolote la ajabu ambalo wewe mwenyewe hujakusudia. Ndio kile kinachokukuta Boka. Yaani damu ikishachemka hata ngumi unarusha. Ni jambo la kawaida kwa sisi watu ambao soka tunalijua na mpira tumeucheza. Sio kama anafanya vile kwa anakusudia. Yaani inapochemka damu ndo inakuwa vile, sababu damu inakuwa inatembea kwa spidi sana. Kwa sababu unapokimbia damu inatembea. Mambo yatakuwa mazuri. Yanga inayokuja ni Yanga kubwa. Yaani mpaka raundi inayotaka kuja kufika finali kombe la klabu bingwa Afrika. Ina maana na uhakika kombe tunachukua. Kwa sababu kuongoza pointi 5 katika kundi na wenzetu wanaotufuata pointi 5. Yaani ni jambo jepesi sana kwa sisi, tuna uwezo wa kufika robo na kutoka hapo nusu hadi finali. Hata kama tungekuwa na pointi 4 kufika robo tungefika. Kwa sababu pointi 4 wale pale na pointi 6 za kwetu. Pointi 6 ukijumlisha na pointi 4 na kwa pointi 10.
Kwa
4 kujumlisha 6 inakuwa 10.
inakuwa 10.
Na maana hata jana tungefungwa, uwezo wa kufika robo tunao, sababu watu tutawaonea. Wale tunawapiga pale kwao na hawa tunawapiga hapa pointi 6, sisi tunaendelea na safari. Hata kama tungefungwa, uwezo wa kusonga mbele upo.
Bwana mnyama leo anaenda kufufua matumaini ya mashabiki wa Simba Sports Club kumfunga Esperance de Tunis katika uwanja wa Benjamin William Mkapa leo hii saa 10.
Mimi binafsi, kwa sababu Simba anawakilisha nchi, Simba wamepewa bendera ya nchi. Nilikuwa namuomba Mwenyezi Mungu leo wangepata ushindi ili sisi wa Tanzania tukafurahi. Mimi mpira wa leo nitawashangilia Simba kwa sababu wamebeba bendera ya nchi. Lakini kama itatokea wakibeba bendera ya Simba nitawachukia, nitashangilia wageni. Lakini kama watabeba bendera ya nchi nitaishangilia Simba. Lakini Simba mwenyewe hatabiliki, kwa sababu Simba sasa na mtu aliyeumwa wazimu, usimwamini sana. Kana kamba, yani kamba sikai mbali. Akiruka unampiga kamba za mgongoni. Ndo Simba jinsi alivyo. Tunaweza kabisa tukaomba dua, tukawa na matarajio leo anafungu, Simba leo anashinda, lakini kinachotaka kutokea uwanjani hutakuja kuamini. Lakini kwa leo mimi nitashangilia Simba kwa ajili ya nchi.
Unaona Simba akipata matokeo katika mchezo huu wa leo?
Kwa sababu ukiangalia kiundani leo Simba anacheza na Mtibwa ya Tunisia. Leo Simba anacheza na Mtibwa ya Tunisia. Sasa kama atapoteza mchezo huu ni aibu kubwa ya taifa, na wasipewe tena bendera ya nchi, wasipewe. Kama atapoteza huu mchezo wasipewe tena bendera ya taifa, kwa sababu wanaibisha taifa. Huwezi kuja kufungwa nyumbani mara mbili. Leo hata kama wajui mpira wajitahidi washinde, kwa sababu ile timu wanayocheza nao Hamna timu mule.
Na timu katika mfunga kwa
hata kama Simba kule amefungwa. Na ndo kama vile tulivyosema kuwa Simba sawa sawa na mwenda wazimu. Mwenda wazimu hata akipona usimwamini sana, muda wote kitawaka. Sasa kwa maana hiyo, mimi leo nilikuwa naombea Simba washinde kwa ajili ya taifa. Kwa sababu Simba amebeba bendera ya taifa. Hawajabeba bendera ya Simba. Sasa tulikuwa tunaombea dua washinde. Lakini hawa watu hawaaminiki. Hawaaminiki kabisa kwa sababu hizi timu ndogo siweza kuzipa sana asilimia kubwa.
Unamwona Simba kama ikitokea labda akapoteza na mchezo wa leo, Simba atakuwa ameweka rekodi moja ya ajabu.
Mpaka sasa hivi kwanza ameweka rekodi. Watu wote wana pointi kasoro yeye. Mashindano haya ambayo yanaendelea duniani, klabu bingwa bara la Afrika, bara la Amerika, Asia, watu wote wana pointi kasoro yeye tu. Na amesababisha wachambuzi hawapandi ndege. Simba amesababisha wachambuzi wasipande ndege kwa sababu wachambuzi walikuwa wanaleta uchawa ili wapande ndege, lakini mwaka huu imeshindikana. Utamsifia vipi wakati hana point na nani atakukubali? Hakuna mtu akukubali. Lakini kwa jinsi ninavyoiona Simba ina mapungufu makubwa. Kwa usajili uliofanyika ni usajili wa hovyo ambao hujawahi kutokea tangu tumepata uhuru.
Umesikia baadhi ya wachambuzi wanasema Yanga hawana uwezo mkubwa kwa sababu Simba aliwahi kuongoza kundi akiwemo na Al Ahly, lakini yeye Yanga mmeshindwa.
Mimi nikarudi pale pale. Sisi hapa hatuna wachambuzi. Tuna watu wanatafuta hela ya kula. Mtu amefeli akaenda form 4 anaenda kusomea uandishi, baada ya kufanya kazi ya uandishi anachambua mpira. Huwezi kusema eti Simba alikuwa anaongoza kundi wakati Al Ahly yupo. Hizo ni akili za kitoto na wala sio uchambuzi. Mchambuzi anayejua mpira hawezi kusema hivyo. Hao ndio wachambuzi njaa. Kwa sababu Simba anaozungumza yeye ni Simba ambaye amefika robo wakati watu wanaumwa corona. Yaani unacheza na mtu amelazwa hospitali afu anasema mimi nimefika robo. Mbona sasa hivi afike au sasa hivi mbona apati hizo point? Kwa sababu kipindi kile corona, kila timu wagonjwa, mtu anaenda uwanjani amefungwa Pampers, anahalisha na corona. Alafu leo nakaa pale kwenye media eti bosi mzima anakuja kuajiri mtu ambaye hajitambui, anakuja kusema oh, Simba alifanya hivi kipindi kile. Sasa wewe unaongea nini katika jamii? Yaani unazungumza kipindi hicho watu wanaumwa. Dunia mzima watu wanaumwa hapo ndani wanahalisha. Wanaumwa corona. Sasa hivi hakuna wanaoumwa, dunia mzima hakuna wanaoumwa. Hakuna corona, hakuna kitu gani. Mbona Simba hana pointi hata moja? Simba alikuwa anacheza na wagonjwa. Na tenge corona imeisha, Simba hajawahi kupata pointi mpaka leo. Kwanza hakuna mpira unaochambuliwa kila siku. Ukilala tu kesho unachambua. Ukilala tu kesho unachambua. Kuna TBC, kuna Azamu, ITV. Unaona mbona wachambui mpira kila siku? Kwa sababu wana vitu vya umuhimu vya kuongea. Ndo television ambazo zina vipindi. Sasa hivi tunasoma taarifa habari, baadaye tunafanya hiki, baadaye tunafanya hivi. Sasa hao wanaochambua hawana vitu vya maana vya kuongea, ni vijiwe tu vya kahawa. Hao ulisikia vijiwe vya kahawa wanachambua?
Hapana.
Ha?
Ni wachambuzi tu wenyewe kwenye zao.
Sasa hao sio wachambuzi. Kama mtu anachambua kwenye peji, huyu ni mchambuzi? Huyu ni muhuni tu. Kwa sababu wachambuzi wapo TBC, wapo ITV, wapo Azamu, wao ndio wachambuzi, wanachambua mpira siku ya tukio.
Kwa sababu kwenye peji zao ndo wamechukua zile takwimu za zamani zile, wamezipiga picha wakazirusha mtandaoni.
Sasa Picha zile za zamani
ambazo Simba alikuwa anaongoza kundi.
Si ndio nimesema kipindi watu wanaumwa corona? Hicho ndo kipindi ambacho watu walikuwa wanaumwa corona. Ina maana Simba alicheza mpira kipindi cha corona. Sasa hivi watu wamepona corona, hawezi kushinda. Ila leo tunaombea dua washinde.
Kwa hiyo wewe unawapa asilimia ngapi Simba kushinda mchezo wa leo?
Nampa asilimia 35.
35.
Alafu asilimia 35 anaweza kutoa draw. Asilimia nyingine 30 wale wanaweza kushinda. Ndio maana akasema kwa sababu timu yenyewe Simba yani haitabiriki.
Inaweza kutoa pancha muda wote.
Na kama akitoka draw unadhani Simba anaweza akaenda tena?
Hata akishinda hawezi kuenda. Sasa wewe utaenda vipi wakati una sifuri? Ni mwanafunzi ambaye ameshafeli shule. Yaani wewe umeshafeli form 4 ndio uende chuo. Labda chuo tu za mtaani za kusema wewe kasomee kitu fulani. Lakini chuo cha serikali kabisa kama umefeli form 4 huwezi kwenda.
Bwana nikushukuru sana, tuonane baadaye.
Inshallah.